Bauti hii itakuwa ni ya raundi 10. Referee wa bauti hii sio mwingine bali ni Ramadhan Palasa. Judge namba 1 ni Ibrahim Kamwe, judge namba 2 ni Andrea Mutabazi na judge namba 3 sio mwingine bali ni Teresia Kapinga. Baada ya referee kuingia, tunasonga mbele kwa ita mabondia na kisha kuanza rasmi. Namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Stumai Muki.
Raundi 10.
Naam, huyo ni mchezaji kutoka uwanja wa jimu ya uwanja wa Kivita, Stumai Muki. Ni champion kutoka Tanzania, ametoka juzi juzi tu kucheza Uturuki, amecheza raundi 10, amepoteza kwa points. Alicheza South Africa pia akapoteza kutokana na injury ya bega. Kwa sababu hata hapo unaona amevaa kidude chake cha kusupport bega yake ya enka. Stumai ni mchezaji mzuri, amekuwa na rekodi nzuri.
Stumai ni nimewahi kumuona binti sio mbaya sana.
Yeah, ameendelea kuweka rekodi yake vizuri Tanzania. Na katika mechi naweza nikasema yenye ushindani na mechi ngumu ni hii.
Anacheza vizuri.
Kwa sababu mechi hii ilikuwa yani wanasema wanatafutana muda mrefu. Kwa hiyo hatimaye imekaa.
Ukimuona unaweza ukasema modo, lakini test utapigwa ngumi mpaka ukae. AKA Akenistu akitokea Dar es Salaam Tanzania, anapigana katika stance ya Orthodox. Amekwisha pigana mara 11, ameshinda mara 7, amepoteza mapambano 4 tu na bado anatafuta knockout yake ya kwanza. Na sasa mpinzani wake kwenye blue corner, huyu hapa Egine Kayange.
Hizo Edi Ejin Kayange.
Egine Kayange. Huyo ni Egine Kayange na yeye ni mchezaji mzuri sana. Mara mwisho ametoka ameenda kucheza Uingereza. Amecheza Uingereza, amepoteza kwa technical knockout, lakini mchezaji aliocheza naye alikuwa ni mzuri, mwenye viwango vizuri sana.
Mwenye viwango vizuri sana.
Naam. Kwa hiyo mchezo huu ni mzuri sana kwa sababu Agnes pia ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo hapa kuna burudani inakuja.
Mapambano yake mnayaona, ni mtu wa kuforce, ni mtu mwenye power naweza nikasema, na kuwa anacheza na force sana ndani. Naona anasali, anaomba Mungu. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Egine ambaye amevalia nguo zake nyeusi, pembeni zina ufito wa goldi, amependeza kabisa, akiwa anahamasisha watu wamshangilie.
Nyie mabondia wa kike kuna watu wanaogopa kuwaoa. Wewe unazungumziaje?
Naweza nikasema wasiogope kuoa kwa sababu kuwa bondia sio chanzo cha kwamba mimi nitampiga mume wangu. Hapana, na tunaolewa pia watu mabondia wana watoto. Mfano mzuri kama bondia mkubwa Fatuma Zarika na watoto watatu tu wanne kama sikosei.
Na bado anacheza mpaka leo.
Na bado anacheza mpaka leo.
Kumbe watu wanaogopa bure tu.
Wanaogopa bure tu jamani, msiogope, mje kutuposa.
Ameshapanda ulingoni mara 13, katika hizo ameshinda mara 8, amepoteza mapambano 5, lakini vile vile amekalisha watu chini kwa njia ya knockout mara 5. Referee anawakagua mabondia kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na pambano letu kuanza. Tumsikilize referee. Haya, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Shida. Tutakwenda kuona.
Just do it.
Ukiangalia pambano hili kuna kitu utakiona baadaye. Angalie vizuri pambano hili. Kuna raha katikati inakuja. Kuna raha inakuja, mtazamaji wa TV3, tupo hapa Rock City Mwanza.
Naweza nikasema katika mapambano ambayo watu walikuwa wanayasubiri sana ni haya, ni hili mojawapo. La Stumai Muki dhidi ya Egine Kayange. Na light kama lingekuwa Dar es Salaam sipati picha ingekuwa vipi? Sababu wote wana mashabiki wengi. Naona Egine ana force.
Wameanza kazi mapema.
Wameanza kwa kasi sana.
Wameanza kazi mapema. Wameanza kazi mapema. Stumai naona na watu.
Na
Piga jeb jeb zimesimama hapo.
kama nilivyosema, Stumai ni champion, ni mchezaji mkubwa.
Kwa hiyo kupata mashabiki isishangai. Unakuwa unajulikana pande nyingi za Tanzania na nje.
Stumai anapiga jebu, anapiga jebu.
Piga jabu yake vizuri, na katika sifa nzuri mojawapo ya Stumai ni jabu yake nzuri na light.
Anatafuta jebu. Lakini hata Eugene
Ana light nzuri na jabu nzuri.
tafutana hapo. Sikina dada mtaani itabidi wewe wanaogopa sana nyinyi. Akuchokoza.
Wasituogope bwana. Sisi hatupigi watu.
Unajua uzuri wa nyie mnaocheza bondia sio wambea wambea.
Hatupigi watu sisi.
Hapo sio wambea wambea, nyie mna mambo yenu. Marafiki zenu wengi wanaume.
Naam.
Kwa hiyo mambo ya umbea umbea, kanga, mipasho haihusu hiyo.
Hapana, hatuwezi kuwa na umbeumbe kwa sababu muda wote unaweza kuwa na hasira ukamuumiza mtu.
Kamuumiza.
Namuona wanaona Stumai anamsachi ingine sana.
Stumai bondia huyu Eugene Kayange nimuona mara moja, leo mara ya pili.
Unaona right ya ingine imefika ni nzuri. Stumai inabidi aingie na gadi.
Stumai wekagi gadi, yeye anategemea mangumi yake tu.
Inabidi
Anategemea kupeleka ngumi ashinde basi. Wanaenda pale anapiga jebu, anamtafuta jebu vizuri.
inabidi aingie na ngumi. Again, naona light zimefika zote nzuri.
Naona Eugene Kayange anatafuta.
Kama nilivyosema, ili pambano litakuwa na ushindani mkubwa sana.
Ushindani mkubwa sana ili pambano.
Sababu ni wapinzani wa muda mrefu, zimefika.
Naona Stumai anafikisha.
Lakini ingine anakataa, anakwambia hapana.
Anafikisha kweli kweli. Tende.
Stumai inabidi aweke gadi kama nilivyosema, kwa sababu
Pambano la kwanza.
Pambano hili
Hii raundi ya kwanza hii imechangamka.
raundi ya kwanza imechangamka kama
ambapo katika red corner
Imechangamka kweli
nilivyosema. Naona
ni Stumai
kweli.
kama ingine ashapata,
Muki akiwa amevalia trunk zake za rangi nyeupe zikiwa zina michirizi ya kijani pamoja na nyekundu pembeni. Katika blue corner ni Eugene Kayange yake amevalia trunk zake za rangi nyeusi zikiwa zina rangi ya dhahabu pembeni. Mapambano ya usiku huu yameletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Kasezero Transport, H Lucky and Martin Beverages.
hiyo inakuwa kitu sio kizuri. Namuona kocha Kwame hapo akimpa maelekezo Stumai kwamba tulia, usikurupuke, wewe piga jabu yako, usishindane. Chini ya Captain Idi Baba, Idi Mohamed, captain wa uwanja wa Kivita.
Raundi ya pili. Tuwaone sasa.
Naam. Naona ingine kaanza na double jab, nani huyo, I mean jab jab. Amepiga light imefika nzuri. Stumai inabidi atumie urefu wake, asishindane, apige atembee.
Anapiga anatoka.
Akipiga akitoka, afu Stumai huwa na in out nzuri sana. Wakizitumia in out zake nzuri, matokeo yanaweza kawa mazuri, lakini asibishane kwa sababu Igine anaonekana ni mwenye nguvu, mwenye power.
Ana nguvu, mwenye power, mikono yake ina nguvu kidogo.
Anaonekana ni mwenye power Igine. Naona wote wameamua kujisachi. Safi, safi, Stumai kapiga vizuri. Naona akacheza vizuri. Wameamua kushindana.
Watashindana, mwisho wa siku wataligana, wataenda chini. Ngumi zinapigwa hapo, tunaziona ngumi zinapigwa hapo, ngumi zinapigwa.
Na huu mchezo wa kucheza kukamiana, naweza nikasema saa nyingine huwa si mzuri sana.
So mnajikuta mnashindwa kucheza.
Naam, kwa sababu ukikutana na mwenzako ana nguvu nyingi, inaweza katokea lolote.
Unacheza ngumi zinaenda hapa zinachezwa.
Naona Igine amevimba.
Tayari kisha vimba sana.
Naona Igine ameshavimba.
Haya.
Naam, jabu nzuri. Ameteleza.
Ateleza lakini
Lakini refa kaona kwamba mimi bwana nimeona zaidi bwana, wewe hiyo ngumi. Naam, huyu Igine ameshambuliwa, naweza nikasema kutumia technical nzuri ya kumkumbatia.
anashambuliwa. Kawai.
Stumai kashaona kwamba Igine kashaona Igine kwamba anakubali.
Stumai kisha tengeneza hiyo.
Anaona Igine anakubali.
Hii raundi 10 hatufiki.
Alafu nimeona kama ni cutting.
Ni cutting.
Hii inaweza isifike mbali. Hii inaweza isifike mbali.
Mwisho wa round ya
Naona kama
Hiyo cutting ya jicho ile.
pili.
cutting.
Pambano hili linaendelea ni pambano la round 10. Red corner ni Stumai Muki na blue corner ni Eugene Kayange. Kumbuka hii ndio Royal Tour Boxing kanda ya Ziwa, ambapo imeletwa kwenu na sio wengine bali ni HB Sadak Boxing Promotions.
Ngoja tuone vizuri, huenda akawa hana injury.
Wadhamini wetu ni pamoja na Toronto Hotel Karagwe,
Labda waligongana vichwa.
Kahama Fish Limited, Ruby One Pharmacy, Noble
Mpenzi mtazamaji, pambano unalolitazama sasa hivi ni kati ya Stumai Muki dhidi ya Egine Kayange. Round ni 10. Ina maana hii ilifaa iwe bingwa hii.
Hii raundi ya tatu hii. Tunaenda raundi ya tatu sasa.
Wenyewe wanakuambia kwenye mzozo wa daa leo inaonekana nani ataonekana nani ni champion.
Kati kubwa hiyo.
Cutting ni kubwa inaonekana.
Kati ni kubwa hiyo. Hii kati itatuharibia pambano hii.
Ili pambano bwana sidhani kalitafika mwisho.
Hii kati bana hii.
Lolote linaweza likatokea.
Naona refa anaiangalia ile kati. Refa anaiangalia ile kati twende Naona Stumai ataitafuta hiyo kati hiyo hiyo tu.
Naam.
Hiyo hiyo ndio utafuta ushindi.
Hiyo hiyo watu ndo wanaitafuta hapo hapo.
Hiyo hiyo.
Na siku zote bondia akishaona kuna udhaifu sehemu basi, alafu na ingine anakuwa kashaingia ubaridi kwamba huyu naye anavizia hapo hapo.
Anatafuta hapo hapo. Unaona? Uoga.
Na mimi subiri nimpige huko huko. Na mchezo wao wa kushindana huo unakuwa unashindana nguvu hivyo muda wote, lolote linatokea.
Tushindane ngumi.
Naona Stumai na Msachi.
Stumai anamtafuta, anapiga jebu,
Ingine naye anamwambia bwana wewe kunipiga hivyo sio ndo sababu ya wewe kuni nini? Mimi nakuja tu.
Tafutana hapa. Naona Stumai Muki anachangamka changamka sana kuliko huyu.
Ndio. Stumai mchezo wake ni huo wa kuchangamka, siku zote huwa anacheza kwa kuchangamka. Egine mchezo wake siku zote anakanyaga bishani, yani kaa wakati tupigiane. Lakini Stumai siku zote mchezo wake anakuwa anachangamka, anatembea na in out nzuri. Kwa hiyo inakuwa inampa tabu sana Egine, kwa sababu Egine yeye mchezo wake ni wa kukanyaga. Na siku zote mtu anayecheza mchezo wa kukanyaga akikutana na mtu ambaye anacheza mchezo wa kutembea anakuwa anapata tabu sana.
Hapo wanapakiana, twende nipe nikupe.
Hayo ni makota naita hiyo.
Hayo ni yani yanatembea.
Egine analalamika, anamwambia bwana mimi nimeteleza bwana. Na hiyo kitu inamtoa mtu mchezoni. Ukikasirika wakati unahesabiwa unakuwa unatoka mchezoni.
Unatoka mchezoni kabisa. Naona hapa
Stumai anapata nguvu zaidi, anakuwa anachangamka, anaona kwamba ngumi zangu mimi kumbe ya zinamwathiri, naona na lolote nikichangamka lolote linaweza likatokea.
tayari nimefanikiwa.
Kwa hiyo bondia anakuwa anatumia opportunity hiyo kuchangamka.
Stumai Muki
Na left hook nzuri.
anapiga.
Naam. Egine kagoma kupigika, anakuambia mimi bwana namaliza.
Raundi ya tatu hiyo.
Ambapo red corner ni Stumai
Inamaliza raundi 10 nyingi.
Naam, naam.
Muki na katika blue corner ni Egine Kayange.
Raundi 10 ni nyingi sana, lolote linaweza likatokea, naweza nikasema.
Dakika 30 au dakika mbili mbili au?
Usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni HMB Sadaka Boxing Promotions, lakini tukiwa tunaluka live kupitia TV3, ambapo TV3 ndio wenyewe kabisa.
Dakika 2
Lakini nyinyi mabondia kuna wakati unapangiwa mtu unamuogopa kabisa au muogope, unasema au huyu, hey, nitamuweza kweli huyu?
Inatokea kwa sababu humjui mtu mwenzio yule kule katoka kwenye kule kwake kajifunza vipi. Hujui mwenzako ametrain vipi, ehe, hata kama unaona mapambano yake lakini huwezi jua huko alikotoka safari ametrain vipi.
Ana nguvu kiasi gani? Amejipanga vipi?
Naam, kwa hiyo uoga unakuwa lazima uwepo. Yani sio kwa sisi tu wadogo.
Hata bondia wakubwa.
Hata kwa mabondia wakubwa unakuta Floyd Mayweather anaingia kwenda kucheza mechi, lazima anakuwa na hofu ile kwa sababu anaenda kucheza naye pia ni binadamu.
Miaka ya nyuma kuna bondia mmoja wa Nigeria anaitwa Akinwande.
Naam.
Alipigwa ngumi akalia ukumbini.
Wengi wanalia, wengi wanalia sana, wengi wanalia.
Alilia. Haya, Stumai Muki huyo pamoja na Jini anakwenda na Kayange wanatafutana.
Na wengine Kayange. Pambano zuri sana.
Wanatafutana hapo.
Naam.
Wanatafutana hapo wadada hawa. Kazi ni moja tu, twende. Haya, stop, twende fight.
Yaani tupigane bwana.
Zinapigwa.
Naam.
Mikono inatembea bwana. Mikono inatembea.
Mikono inatembea zaidi kwa sababu pia Stumai ana ushapo wa kupiga ngumi.
Mikono inatembea kabisa, tunaiona hapa ya wadada hawa.
Stumai ana ushapo wa kupiga ngumi, lakini Egine ameona mimi hapana, wewe huwezi nikakubali na mimi nakuja huko huko.
Wadada hawa mikono tucheze. Tena inapigwa fight hapo. Kayange huyo.
Egine Kayange dhidi ya Stumai Muki.
Stumai Muki anajiita Golden Boy. Golden nini? Golden Girl.
Golden Girl.
Kaandikwa hapa chini hapa.
Itakuwa ni Golden Girl.
Tunatafutana hapo. Stumai Muki ni huyo mwenye bukta nyeupe na Egina ni mwenye bukta nyeusi na topu nyeusi.
Na mwenye bukta nyeusi na topu nyeusi.
Edina huyo anaitwa Kayange.
Egine Kayange ya.
Kayange wanatafutana hapo. Wanatafutana uzuri kabisa. Peleka kota kota kidogo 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 lifike vizuri.
Naam. Wote wanaonekana
Wanatafutana hapa.
ni wenye yani tuseme kila mtu ana shauku ya kumpiga mwenzake.
Wanatafutana hapa vizuri kabisa.
Naona Egine ameamua kutokuogopa ngumi, ameamua kuingia ndani.
Kiingia ndani kwa Stumai Muki anaenda anakutana nazo.
Na Stumai anashambulia pale, ameona kwamba huyu ana dalili zote za kuchoka. Kwa hiyo anaamua kutumia opportunity. Round ya 4 imekamilika.
Hey, wadada wanapambana. Wadada wanapambana, raha.
Wanapambana, ni pambano lao ni zuri sana, ni zuri sana.
Kwenye red corner akiwa amevalia trunk zake nyeupe zikiwa zina mstari wa kijani pamoja na nyekundu, na katika blue corner ni Egine Kayange, yake amevalia trunk zake nyeusi zikiwa zina michirizi ya rangi ya dhahabu. Usiku huu umeletwa kwenu na sio wengine bali ni
Guswa tena.
Ila Stumai Muki anakuwa naweza nikasema anatumia opportunity yake ya kuwa mrefu, anacheza vizuri, anatoa ngumi kwa spidi. Na kitu ambacho ndio kitu ambacho kinaweza nikasema kinamdhoofisha sana Egine.
Ule urefu wake na uzoefu pia na ununda.
Uzoefu na ununda nao unasaidia, naweza nikasema.
Stumai ni bondia mzuri kama ulivyosema, ametoka juzi juzi Uingereza, Uturuki.
Ametoka Uturuki juzi juzi tu, ametoka Uturuki Stumai. Kwa sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, sio bondia mbaya.
Cheza na wadada wa Kiarabu wale sio mchezo.
Alicheza na mkazi wanaita Mkazistani, sio Kazakhstan.
Wa Kazakhstan. Kama Wahindi fulani hivi.
Na kidada kilikuwa kimekomaa hicho, lakini ameruka nacho mashallah mpaka kamaliza.
Akapigwa shitoka point.
Na hivyo unajua mtu mcheza kwao.
Mcheza kwao.
Namuona Stumai yupo kwenye tahadhari kubwa sana. Ameamua kutumia urefu wake, jab zake, anapiga 1-2 nzuri sana. Anaona amepiga left hook lakini amekosea hajaenda kwenye ya
Stumai anamtafuta. Anamtafuta.
Egine.
Wengine naye anacheza.
Egine naye kaamua bwana tupigane bwana. Naona sasa wote wanaamua kuchoka sasa. Mwingine naona kama anakata upepo. Stumai anakwambia mimi bado niko fiti bwana.
Kumbatia. Hiyo imefika hiyo.
Right nzuri. Right nzuri kutoka kwa Stumai Muki.
Imefika uzuri kabisa hiyo. Anaenda anamtafuta hapa.
Naam. Huu mchezo wa kucheza hivi ndio ule unakuta dakika 2 mmepasuana kwa sababu kwenye kuamka mnagongana vichwa.
Mmepasuana kwa sababu mnagongana sana vichwa.
Kwa hiyo inabidi wacheze kwenye tahadhari kubwa sana.
Wanatafutana hapo.
Kila mtu anajishauri nani aanze. Na pia Stumai ana kawaida ya kukudanganya, anakudanganya na kama anakupiga hivi, kama anataka kukupiga kumbe hakupigi. Kwa hiyo ukiingia tu unakutana na 1-2 zake.
Unakutana nayo.
Unakutana na 1-2 zake, unaona?
Haya, ngumi zinaendelea hapa, mchezo mzuri.
Na
Tuko Mwanza, Rock City, ukumbi ni Rock City Mall, patikana wilaya ya Ilemela, jiji la Mwanza.
unaona
Tupo hapa ukumbi wa Rock City Mall. Mambo ni mazuri. Stumai Muki.
wameamua wawindane sasa. Egine anaamua kukurupuka bwana huko huko.
Ukikurupuka utakutana na mtu amekasirika, shughuli itakuwa pevu. Haya. Naona refa anawachonga, anajua kuchunganisha.
Round ya 5 imekamilika. Mchezo ni mzuri sana kati ya Egine Kayange dhidi ya Stumai Muki. Ni wachezaji wazuri, naweza nikasema wote ni wazoefu. Wote ni wazoefu sana.
Kayange amelinda kati yake mpaka sasa haijaguswa tena.
Na huo ndo unaitwa mchezo wa boxing ukiwa tuseme mvumilivu, unaitwa uvumilivu naweza nikasema.
Kailinda kati yake kabisa.
Inabidi uwe mvumilivu kwenye boxing ili upate mafanikio mazuri. Ukiwa sio mvumilivu huwezi ukafika mbali.
Naona kati ile kati ameilinda.
Kwa sababu kama ingekuwa, naweza nikasema kama Egine angekuwa sio mchezaji mzuri, ile kile kati ingejua ni kidonda.
Ile ingekuwa imeshamfanya
Ile ni kidonda, angekuwa kashapata wasiwasi, ubaridi.
asalimu amri.
Naam. Angekuwa ameshapata ubaridi kwamba mimi da nishachanika hapo nafikiri nakuwaje, lakini kaamua mimi nacheza.
Itakuwaje? Nitaumia.
Kwa hiyo ni spirit nzuri ameionyesha.
round ya sita.
Nakwenda raundi ya 6.
Anaonekana ni mwenye shauku kama neno lake alivyosema, just do it, yani fanya.
Haya. Wacha tuone.
Ngoja tuone round ya 6 itakuwa vipi. Naona Stumai anaamua kudanganya na jab yake. Kinachotokea hapa naona kama Egine ameamua kuvamia vamia sasa, yani ile anaamua kumkumba kumba, kumchosha Stumai kwa sababu anaonekana bado ni mwenye Pumzi na uhai.
Alikuwa amemsukuma yeye.
Ya.
Hapo ngumi zinaenda. Ngumi zinaenda.
Hili pambano kama nilivyosema lilikuwa lina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo yani hapo wote kila mtu anapambania karia yake hapo.
Ngumi zinaenda, ngumi zinaenda.
Kwamba mimi siwezi kupigwa na wewe bwana. Yaani kila mtu anapambania karia yake, mimi siwezi kupigwa na wewe bwana.
Refa anamwambia njoni hapa huko tokeni. Refa amempenda sana.
Naona Stumai anamdanganya na jabu Kayange. Kayange naye anaona hata mimi nakufuata huko huko.
Wanatafutana.
Ya, kama
Wanatafutana wakipigana watu wenye wakicheza watu wenye kufahamiana.
right nzuri, Stumai kapiga right nzuri na imefika.
Mchezo unaenda, wanatafutana hapo.
Right yake ni nzuri sana. Naam, naam.
Tafutana vizuri kabisa hapo.
Naona raundi hii kama wote wameamua kuwa na utulivu wa akili.
Matarajio kuchoka kumeingia.
Wana utulivu wa akili kwamba wanajua kabisa hapa mwenzangu huyu nikicheza ovyo ovyo na mimi najua lolote linatokea.
Hapa naenda down hapa.
Kwa hiyo kila mtu amekuwa anatumia akili yake sasa. Japo wanakurupuka sometime lakini wanakuwa wanatumia akili. Wanaingia kwa tahadhari. Refa anasema bwana achaneni mpigane.
Njoni hapa tucheze. Refa anataki kupoteza muda. Dakika zenyewe mbili hizo.
Naona Stumai kapiga right nzuri.
Stumai anamvizia yule aje kusudi amshambulie.
Kashamjua kwamba ni mtu wa kukurupuka. Kwa hiyo akija vile anaweza akakutana na ngumi. Huyo kaamua kuvizia nazo yeye.
Anapeleka double double.
Na mtu kama mchezo ukiendelea ukiwa unacheza mtu wa bondia akiwa anacheza mchezo wa hivi, ina maana anakuwa anatumia tekniki ya kumchosha mpinzani wake. Yaani unabidi utumie tekniki ya kumchosha mpinzani wako ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo Stumai amelisoma hilo, amemuona kwamba Igine ana nguvu nyingi dhidi yake. Igine ameonekana ni mwenye nguvu nyingi kuliko Stumai Muki. Kwa hiyo Stumai Muki ameamua kutumia tekniki naona ya kumchosha kwanza. Ili ameamua kumchosha ili apate matokeo mazuri.
Round ya 7. Apate matokeo mazuri, anamchosha kwanza.
Kwa sababu Igine akishachoka power ikishuka na kuwa kwenye level yake, lazima atampiga sana.
Haya.
Huyo ni refali wao waliochezesha pambano lao la usiku wa leo, ambaye ni naweza nikasema umembadilisha, alikuwa ni Teresia Kapinga.
Round ya 7 hiyo inakwenda.
Naam.
Kumbuka tuko na TV3 ndio tuko nao hapa, wanatupa live moja kwa moja kutoka jijini Mwanza.
Wote bado wanaonekana wana uhai, lakini kama Stumai naona kama ame nini sijui. Naona Igine ana search. Igine namuona kasachi.
Anatafuta.
Naona Igine kaamua kuchangamka. Igine kaamua kufufuka sasa.
Anaambiwa wacheze. Wacheze, wanacheza namna hiyo. Ngumi tunaziona hapa zinatembea kwa kweli kwa wadada hawa.
Ya, naona wameamua kukanyaga bwana, mimi sikubali bwana.
Ngumi zinatembea kabisa kabisa kwa wadada hawa. Zinatembea Stumai, Kayange zinakwenda. Muki na Kayange hapa wanapambana.
Wameamua kucheza sasa, wapigane yani, weka tuweke.
Wanapigana. Na wote wanacheza staili moja.
Naona Stumai ameamua kumdanganya Kayange na nani na jabu yake.
Wote wanacheza staili moja hawa.
Wote wanacheza orthodox.
Wote staili moja hawa. Haya. Huu mchezo wa orthodox.
Naona Igine ameamua kukaa southpaw.
Lakini wao wana uwezo wa kubadilisha badilisha miguu.
Naam.
Anaweza kubadilisha badilisha miguu. Naona Igine anaamua kushambulia sana.
Igine anaamua kutumia ufupi wake kuingia ndani, lakini Stumai naye anarudisha moja moja, kwa sababu ukirudisha jabu mtu mfupi unakuwa unamdhoofisha.
Ampe nafasi.
Na ufupi naweza nikasema unampa wakati mgumu Igine, kwa sababu wakikumbatiana kama hivyo anakuwa anatoka mpaka nje ya kamba.
Mpaka nje ya kamba.
Kwa sababu ya kimo chake.
Pambano linaenda.
Right nzuri kutoka kwa Igine.
Kama sasa wote wawili wameanza kukata upepo hapa.
Wote wawili wameanza kukata upepo ya. Lakini wote wanaonekana bado wana uhai.
Bado wana uhai.
Bado wana uhai, kwa lolote linaweza likatokea.
Mimi Kayange amenifurahisha, ameilinda kati yake mpaka kutokea raundi ya 3 mpaka sasa raundi ya 8.
Ya, ameilinda cutting yake, alafu pia anaonyesha uhai, anaonyesha kwamba motisha na morali.
Kailinda.
Anaonyesha morali.
Kumbuka tuko TV3 inapatikana kwenye kisimbuzi cha Star Times, dishi na dishi, kwenye dishi ni channel namba 197, lakini kwenye antena ni 131. Tuko live sasa hivi kwa wale ambao wanatutizama, wanaweza kumwambia mwenzio kaangalia ngumi hizi, mchezo ngumi kutoka jijini Mwanza hapa. Tuko Rock City Mall, the Hope City.
Pia hii ni Royal Boxing Tour.
Royal Boxing Tour hii tuko nayo hapa Rock City Mwanza.
Ya.
Burudani zinaendelea. Wewe ambaye uko nyumbani, uko wapi, basi wai, bado pambano la Fadhili Majiha vs Rez Rusia. Huyu sio huyu Rez Rusia, huyu ni raia wa Ufilipino.
Rez Rusia wa Filipino.
Ufilipino ngumi wanapenda sana.
Ya.
Haya. Kwenda pale wanaanza tena raundi ya 8.
Naona kama Egine anapiga jabu yake kwa kukanyaga.
Wanatafutana hapa.
Ndio. Naona Egine ameamua kufufuka.
Naona ile kati inatafutwa.
Jabu nzuri, jabu nzuri, light nzuri kwa Stumai.
Stumai anashambulia. Cheza, refa anaambia njooni mcheze hapa, twende, wanatafutana hapa.
Ndio.
Wanatafutana hapa. Naona Stumai Muki wanatafutana hapa vizuri kabisa.
Yaani wamekamiana kiasi kwamba kila mtu akubali kushindwa, yani mimi siwezi kukubali.
Akubali.
Ya.
Kaanza vizuri na jabu zuri.
Jabu nzuri kutoka kwa Egine.
Katafuta jabu zuri sana.
Kapiga jabu nzuri. Stumai kapiga right nzuri.
Stumai, kuna kitu tunakiona kwa wadada hawa.
Na
Wote ni wakomavu.
wote ni machampion, wote ni wachezaji wakongwe.
Wote ni wakomavu, wote ni wakomavu kabisa.
Alafu kama nilivyokuambia hii ni vita, walikuwa wanatafutana muda mrefu, kwa hiyo hamna hapo anayekubali kushindwa. Yaani haiishi mpaka iishe.
Katika historia hawajawahi kucheza pamoja we? Ndio pambano la kwanza.
Hawajawahi, hii ndio mara ya kwanza wanacheza ya. Hiyo inaitwa nipe nikupe.
Basi tuna hii tupeane, tuna raha tupate.
Hii inaitwa nipe nikupe.
Twende tu. Na refa naye, refa hataki mchelewe. Pambano linaendelea hapa. Stumai Muki mwenye bukta nyeupe.
Bukta nyeupe yenye michirizi ya kijani na nyekundu pembeni na singlet nyeusi. Lakini Egine Kayange ni huyo mwenye bukta nyeusi na ufito wa dhahabu pembeni na kitopu cheusi. Pambano ni zuri sana la wanawake hilo kati ya Egine Kayange dhidi ya Stumai Muki.
Hatari. Pambano linatembea.
Vita ya Dar Boxing Derby, wametafutana muda mrefu sana.
Linatembea pambano zuri kabisa hapa.
Naam, naam, naam.
Tunaangalia pambano hili zuri kabisa.
Pambano lao lina mvuto zaidi, naweza nikasema wadada kucheza pambano hivi wakakaza, unaweza kusema si kwenye michezo huwa tunaita kukaza. Unakaza mpaka hatua ya mwisho hii kwa injury ulopata.
Nikwambia
Wengine wengi huwa wanaacha kwa sababu ya naam, kwa sababu ya kuumia.
ameilinda kati yake vibaya muda mrefu kweli kweli.
Mwingine unakuta anakata tamaa mapema sana. Anakuwa anakata tamaa.
Hiyo kati ile ameilinda kweli kweli hiyo kati.
Naam, naam, anakuwa ameilinda sana cutting yake.
Yaani tangu alivyoipata mpaka sasa hivi anailinda hasa, ikisha anafanya vizuri. Kumbuka huko Mwanza na ukumbi ni Rock City Mall, jiji la Mwanza hapa, na hii ni Royal Boxing Tour inafanyika hapa.
Naam. Yeah. Boxing Tour chini ya udhamini wa HB Sports Promotion.
Sports Promotion. Tunakwenda sasa raundi ya 9.
Yeah. Naona Egine anaamua kumdanganya Stumai dhidi ya jab yake.
Raundi ya 9 bauti ya 6.
Ya ni round ya 9 ni. Stumai ameamua kuchangamka. Yaani kwamba weka tuweke.
Weka tubandika nibandike.
Stumai ameamua kuchangamka sasa.
Bandika nibandike.
Kama nilivyosema, Stumai akitumia urefu wake akitembea na in out anazochezaga, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri.
Stumai mwepesi akiona gepo analirukia faster.
Kwa sababu Egine anakuwa ana power, Egine ana power. Kwa lazima amkumbatie ili kumpunguza makali.
Stumai anaitafuta hiyo
Hiyo ni technique mojawapo ya bondia ili kupata nafasi ya kuscore, amzuie mwenzie kuscore.
nafasi. Naona wanacheza vizuri.
Na wanacheza vizuri wote wamekutana, lakini kitu ambacho naona kina miss ni target.
Wanacheza vizuri.
Wanapiga ngumi lakini sio target, kwa sababu zingekuwa zinafika zote target ingekuwa tunasema mengine saizi hapa.
Pambano ilikuwa lishaisha.
Wanacheza vizuri.
Ingekuwa ni target saizi tungekuwa tunasema masuala mengine. Wanapiga ngumi lakini sio target, bado kuna namna wanakosea target.
Wanapiga mchezo mzuri, tunaangalia hapa.
Naam.
Tunaangalia mchezo mzuri hapa.
Wote wana uhai bado, wana nguvu,
Kabisa kabisa, pumzi bado ipo na ni wadada hawa. Ni wadada hawa wanacheza wote na ni pambano lao.
wanacheza vizuri sana.
Na waangalie hapa wanazidi kuonyeshana umwamba.
Yani hapo bwana mimi mwenyewe, yani hapo mimi sikubali bwana, wewe utajua wewe, lakini mimi sikubali.
Pambano la ngumi linazidi kutembea vizuri kabisa hapa. Tende pamoja Stumai Muki na Kayange wanapambana hapa. Pambano zuri kabisa kabisa, wote wanatafutana.
Wote wanatafutana na search.
Imefika Kayange, imefikisha.
Imefika, amepiga target hiyo.
Zinafika kabisa.
Ingine kaamua mkumbatie juu kabisa. Round ya 9 imekamilika.
Twende 9.
Mashallah, wanacheza vizuri sana.
Haya, tende.
Wanacheza vizuri sana mashallah. Mtazamaji huyo inaweza nikasema hapo wanacheza
Kumbuka kwamba round zinazopiganiwa ni round 10, ambapo red corner ni Stumai Muki akiwa amevalia trunk zake nyeupe na michirizi ya kijani pamoja na nyekundu pembeni, na katika blue corner ni Egine Kayange, yeye akiwa amevalia trunk zake nyeusi zikiwa zina michirizi ya rangi ya dhahabu. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na Triple P Hotel, Toronto Hotel Karagwe, Kahama.
leo hii wameamua kutuletea ngumi huku Mwanza. Walianza kufungua kule kwao Karagwe, wakaja na huku kwetu Mwanza. Kama sijakosea leo usiku unaweza nikasema tunaweza tukamuona mzee wa Pelesu Pelesu Karim Mandonga. Karim Mandonga, ila sijamuona, ila kwenye ratiba tulisikia Karim Mandonga yupo.
Tumsikia hapo Wasiwasi Mabulambo atatupa utaratibu unakwendaje. Raundi ya 10 hiyo. Raundi ya 10 kati ya Stumai Muki na Egine Kayange.
Naam. Ndio.
Haya.
Ingine Kayange.
Wanatafutana hapa. Wanatafutana sasa hapa.
Ingine kapiga right nzuri. Ni round ya mwisho, round ya lala salama.
Nimeona Egine muda mrefu analinda pointi zake zisiharibike au kubwa.
Kila mtu analinda pointi zake hapa. Lakini ingine ni mtu ambaye inamuonekana ana force kwamba mimi ni huko huko. Mie bwana sikubali huko huko.
Wanatafutana hapo sasa.
Stumai anaamua kutembea.
Yep, tena anatembea. Stumai anatoka, Egine anashambulia sana.
Na
Anatafuta Egine.
kapiga right nzuri sana.
Hiyo right nzuri sana hiyo.
Right nzuri sana imefika.
Hiyo right imefika mahala pake.
Na kitu ninaweza nikasema sifa mojawapo ya Stumai Muki ni kupiga right yake. Right yake ni nzuri sana ya kushtukiza. Akikushtukiza right yake ni nzuri sana. Inakuwa akipiga target lazima ilete matokeo mazuri.
Refa hataki kupoteza muda.
Hataki story mingi.
Tucheze, tumekuja kucheza.
Wamecheza vizuri kwa kweli, wanaonyesha mchezo mzuri. Stumai namuona anakuwa anacheza kwa tahadhari, ingine anamsearch Stumai. Yaani akae kwenye kona yake aweze kufanya maamuzi.
Hiyo imefika ya Kayange.
Light kama Kayange angekuwa na uwezo wa kuchezesha kitu, anachezesha manuva, anakuwa anakwepa, anafanya bobbing nyingi.
Yeah.
Hizi ngumi ambazo anakutana nazo za Stumai nyingi huenda angekuwa anazikwepa kwa kiasi kikubwa.
Anazikwepa, anacheza nazo.
Ya, na Stumai kama akiwa anajitahidi kupiga target saizi ingekuwa ni matokeo mengine tunazungumzia hapa. Kwa sababu ngumi zake zinaonekana zina madhara sana kwa Egine Kayange.
Anakwenda sasa, anaona amtafuta, anapiga Stumai Muki.
Imepigwa hiyo, imekuta imekuwa imekaa nzuri.
Pambano limeisha.
Safi, pambano limeisha. Hatimaye utata umeisha. Hatimaye utata umeisha. What a fight.
Pambano limeisha kati ya Stumai Muki
Pambano lao ni nzuri sana.
wengine. Raundi 10 ya wadada wamecheza, sio mchezo. Hongera yao sana.
Hao ni mamalikia, naweza nikasema malikia wa nguvu.
Yaani Stumai anashangilia tu.
Yeah.
Kayange kishajua nini?
Hakuna namna ujue ukishacheza. Ngoja tusubiri marefa.
Stumai anaamua kufurahi kabisa.
Ngoja tusubiri marefa tuone watatoa majibu gani. Kumaliza raundi 10 sio jambo dogo.
Kumaliza raundi ni vizuri.
Kumaliza raundi 10 sio jambo dogo. Stumai Muki.
Mambo ya kike kike.
Stumai Muki ni mtu ambaye mchangamfu sana. Huwa anapenda sana kufurahi Stumai.
Yes, ni bondia mzuri.
Sana, ni bondia mzuri Stumai.
Bondia mzuri.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, hili huyo anayecheza hapo saizi ni shadow boxing, ni Stumai Muki kutoka gym ya uwanja wa Kivita chini ya uongozi wa kocha Kwame Nkrumah Mburahati jijini Dar es Salaam.
Stumai Muki huyo.
Champion wa kike ametoka kucheza ngumi hivi karibuni Uturuki, amecheza raundi 10 ubingwa, amepoteza kwa point, na leo amecheza raundi 10 hapa. Tunasubiri matokeo kuona nani bingwa. Tujue leo tata nani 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 ni nani. Lakini anaonekana ni mwenye furaha kubwa sana.
Yani amepigana, amecheza kibingwa. Ametafuta point kimapema.
Amepambana, amepambana kike, naweza nikasema. Wamepambana kike.
Egine Kayange naye sio mbaya.
Igine naona cutting yake inazidi kumpa mawazo kwamba da mimi sijui vipi bwana. Lakini Stumai anaonekana kashajihakikishia kwamba mimi bwana natoboa.
Haya. Wasiwasi Mabulambo huyo, twende
Sorry, HB Sadek
Yeah,
tukamsikilize.
Boxing Promotion ndo hiyo tunasonga nayo mbele.
tumsikilize
Kwanza kabla tujaendelea, wapigieni makofi mengi sana wakina dada hawa, wameonyesha show moja makini mno. La pili, unatakiwa kuelewa kuna tofauti ya mishkaki ya nundu na nundu za kwenye ngumi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1, Jaji Ibrahim Kamwe, yeye ametoa pointi 97 kwa 91. Judge namba 2, Judge Ramadhani Jifasto, yeye ametoa pointi 97 kwa 91. Judge namba 3, Judge Andrea Mutabazi, yeye ametoa point 98 kwa 90. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa unanimous decision ni kutokea kona nyekundu, Stumai Muki.
Utatuzi.
Stumai Muki ameibuka mshindi dhidi ya Egine Kayange.
Kacheza kibingwa sana.
Amecheza kibingwa, wamepambana kike, wamejitahidi mashallah, wamecheza vizuri sana.
Sana sana. Na amecheza kibingwa kabisa.
Raundi 10 sio mchezo, wanaume zinawashinda kwenye ringi, lakini wao watoto wa kike wamepambana mpaka zimeisha, sio kitu kidogo.
Sio mchezo.
Yaani sio kitu kidogo kabisa.
Tunaambiwa humu ndani yuko mbunge wa jimbo la Ilemela anaitwa Mheshimiwa Angeline Mabula.
Naam. Naam, naam.
Tunaambiwa yuko humu ndani, lakini tunaona tena viongozi wa usalama, naona Mr. Boki OCD kwa wilaya ya Ilemela yuko humu ukumbini, waona wako wote hapo.
Ndio. Kwa leo ulinzi wetu wa kutosha upo, tuna mheshimiwa, tuna waheshimiwa.
Imeimarika.
Kwa ulinzi upo wa kutosha.
1, Teresia Kapinga.
Naona Abdalla Neneko huyo matchmaker
Judge namba 2 Ibrahim Kamwe, na judge wetu namba 3 ni Kulwa Makaranga. Mara baada ya referee wetu kupanda ulingoni, tutaenda moja kwa moja kuwaita wapiganaji wetu na kuendelea na HB Sadak Boxing Promotion Event ambayo ni Boxing Royal Tour ndani ya Rock City Mwanza, tukiwa tunakula bata na kufurahia ngumi. Zipigwe zisipigwe? Sijasikia Rock City, zipigwe zisipigwe? Tulia hapo hapo. Nikiangalia Ramadhan Jifasto ndio huyo ameshaingia ulingoni. Sasa tunaenda kuita mabondia wetu. Tunaanzia na red corner, huyu hapa Laurent Segu.
kama sikosei. Huyu ni mdogo wake na champion Laurent Jonas Segu maarufu kama Black Mamba.
Okay.
Ni champion mkubwa sana. Hivi yeye mdogo wake anacheza huku, yeye kama siku mbili nyuma naweza nikasema amecheza Uganda, alikuwa Uganda, yupo Uganda ameenda kupambana. Kwa hiyo Laurent Segu ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Anayecheza naye ajipange vizuri kwa sababu sio wa mchongo. Ni mchezaji mzuri sana Laurent Segu.
Okay, Laurent Segu huyo tumuone anacheza.
Na matokeo yake ya mwisho kama sikosea alishinda kwa knockout Dodoma kwenye pambano la Mwakinyo.
Laurent Segu ingia ulingoni Akiwa anatumia stance ya orthodox. Ameshapanda ulingoni mara 5, ameshinda mara 4, kapoteza mara moja tu, na vile vile ana knockout moja kwenye jina lake. Na sasa namleta kwenu kwenye blue corner, huyu hapa Kheri Rashid
Tidi.
Ya Kheri Rashid. Kheri ajipange kwa sababu anayecheza naye Laurent Segu ni mchezaji hatari sana, anacheza na counter, ni mwepesi.
Ngoja tumuone. Mwepesi eh?
Laurent Segu anacheza vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Laurent, I mean, Kheri Rashid anakuja upazi wa blue corner akiwa na kocha wake ametangulia hapo mbele.
Kheri Rashid huyo.
Hawana wasiwasi, wanaimba kabisa.
Burudani, burudani, burudani.
Ngumi burudani sio vita. Amependeza kweli kweli na nguo zake nyeusi, ufito wa blue juu kuna nyeupe. Amependeza mashallah. Kama walivyopendeza basi tutegemee mchezo mzuri kutoka kwao.
Naam, ndio tunasubiri hapa tuone.
Naam. Ya, wenyewe wanakwambia tumekuja kutafuta maokoto.
Twende tuwaone vijana hao. Mimi nafurahi sasa hivi Tanzania mchezo wa ngumi unarudi kama ilivyokuwa miaka ya zamani ile.
Ya.
Tumsikilize MC
Tanzania akiwa anapigana kwa stance ya orthodox. Amekwisha panda ulingoni mara 2, ameshinda mara 2 na amewahi kupiga mtu mara moja kwa njia ya knockout. Referee anawakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha pambano hili kuweza kuanza. Tumsikilize referee.
Nafikiri nyinyi maboksa na mshafundishwa na sheria mnazijua. Kwa hiyo mzingatie sheria hizo. Mtu akienda knockdown, wewe unakimbilia neutral, mimi nahesabu, usikae karibu, sawa? Na usicheze, usimpige mtu chini ya belt. Nawatakia mchezo mzuri. Tashi kwa.
Haya, wasaidizi, kama kawaida yetu nje ya ulingo, tunaenda kuanza
Laila Macho.
Naam.
Refa anaposema msikize sheria zangu ni sheria au anaweza sema tufuze kanuni zinasemaje?
raundi ya kwanza.
Kwa nini anasema sheria zangu?
Ni sheria zake kwa sababu anayeongoza mchezo ni yeye pale katikati, anapokuwa kati pale.
Okay.